Habari mpendwa mfuatiliaji wa channel ya You Best Choice. Leo nimekuletea njia tatu za kumtambua mtu muongo. Njia hizi tatu ni nyepesi, ila unaweza kuziapply sehemu yoyote ili kuweza kutambua kama unayeongea naye anaongea uongo au la. Njia ya kwanza ni njia ya kuangalia vitendo vyake. Mtu muongo huweza kumtambua kwa kuangalia vitendo vyake, na mara nyingi waongo huwa na tabia ya kufanya vitu ambavyo havina mahusiano na maongezi husika. Mfano, unaweza ukakuta mtu unamuuliza mara ajikune, mara ashike kichwa, mara ainue kitu, na unakuta anaweza kujikuna bila kuwashwa, na hata anachoinua hana hitajio nacho. Kwa hapo peke yake utajua kuwa anaongea uongo. Unaweza kukuta anafanya kitu kingine ambacho hakina mahusiano. Na njia ya pili, uharaka kujibu maswali. Kwa kawaida binadamu hatuna desturi ya kufikiri sana tunapoulizwa maswali. Kwa hiyo unapoona unamuuliza mtu kitu na anafikiri sana katika kujibu swali, basi hapo unajua kabisa anaongea uongo. Kwa hiyo unaona unayemuuliza anajibu kwa kuchelewa, maana yake au maana dhahiri hapo tunasema kuwa anaongea uongo. Hiyo ni kwa maana ya wanasaikolojia. Na njia nyingine ni njia ya kuangalia macho yake. Kwa kawaida mtu muongo anapojaribu kuongea uongo anashindwa kufanya eye contact, yani eye contact, yani anashindwa kuangaliana na mtu ambaye anaongea naye. Anaweza kukuangalia lakini kama anaibiaibia. Kwa hiyo hapo unaweza ukajua kabisa kama huyu mtu anaongopa. Na sio kama hii njia inatumika katika sehemu zote, kuna baadhi ya sehemu na sehemu zake. Mfano, unaweza kukuta mtu unayeongea naye ni muoga, kwa hiyo akiwa na tabia kuangalia angalia pembeni kwa kukuogopa kwa sifa zako, hapo tunajua kabisa njia haifai. Na njia hii ya macho, eye contact, ni njia ambayo ndio pendwa na maarufu kuliko nyingine, ila bado kuna sababu mbalimbali ambazo zinaweza kufanya hizi njia ziwe dhaifu. Mfano, unapokuwa unaongea na mtu muoga, huwa na tabia ya kuangalia pembeni hata kama anachokiongea ni cha kweli. Lakini njia macho, njia kuangaliana macho ndio njia ambayo ina asilimia nyingi kuliko njia nyingine zote katika kutambua uongo anaozungumza mtu. Lakini yote kwa yote, usisahau kusubscribe na kuacha comment zako.